Tunaongea klabu bingwa.
Mtangazaji, iko hivi. Tunazungumzia una benchi la ufundi. Tunazungumzia benchi la ufundi lilokula kadi. Ana sheria gani ya
Kwanza naomba nitoe ishara ya hivi. Unaiangalia kwanza hii. Ishara ya kubebwa. Hawa jamaa, hawa ndugu zetu hawawezi kushinda bila kubebwa.
Nani kabebwa?
Wamewatoa mchezoni kuanzia bado wako vyumbani hawajatoka hata mpirani. Wamewatoa mchezoni mapema. Figisu zimetendeka figisu nyingi sana za kuwatoa mchezoni.
Umekosa. Ina maana si hujui. Na sheria ya
Kwa penati haina mwenyewe. Penati haina mwenyewe. Sawa. Penati haina mwenyewe. Penati yoyote anaweza akakosa. Mpaka Messi anakosaga penati. Siwezi kashangaa. Yanga amebebwa kwanza, takwimu zinaonyesha Yanga amefanya faulo, amemiliki mpira ndio, lakini anaonyesha amefanya faulo takribani 18. Katika hizo faulo 18 hakuna kadi hata hii hata moja. Wale jamaa Medeama wamefanya faulo 13. 13 wamepata kadi karibia 4 na wakaona haitoshi, mpaka benchi la ufundi wamepigwa kadi nyekundu. Wakaona haitoshi. Ndio, hiyo ni mbinu ya kuwatoa mchezoni wachezaji wa Medeama. Unanisikia? Dakika ya 5 kadi. Refa angalia hata fair play. Kwa hiyo hawa ndugu zetu hawawezi kushinda bila kubebwa.
Acha nije nimjibu.
Figisu zimetendeka uwanjani.